Na mtazamaji, kutokana na hiyo taarifa ya rais, ndipo basi kwa sasa tunaelekea katika kaunti ya Kisii. Kama nilivyokuarifu, tuandamane naye Fred Moturi atujuze mengi zaidi kuhusiana na jinsi biashara zimeathirika katika kaunti hii ya Kisii. Moturi, je, kutoka kaunti ya Kisii tumeweza kusikia kutoka maeneo mengine, lakini hali ikoje katika kaunti ya Kisii?
Asante sana Nick, niko katika kaunti ya Kisii na katika kituo cha kuabiri magari katika kaunti ya Kisii, na naona kuwa katika eneo la Kisii ndio kumekuwa na amani hapa na pale, lakini kuna changamoto hapa na pale katika sekta ya biashara, haswa kamili katika sekta ya biashara ya matatu. Naona kuwa biashara ya matatu katika kaunti ya Kisii ni kitega uchumi kikuu sana, lakini kuna lalama hapa kutoka kwa wanamatatu hapa, wanasema kuwa baada ya uchaguzi na hata wakati wa uchaguzi magari yao waliweza kuyaweka tu kule, hawakuweza magari yao hayakuweza kusafirisha maabiria kutoka pande zote, tuseme haswa sana katika pande ya Migori, Kisumu na Kakamega, hata kule Kitale na eneo la Eldoret. Lakini sasa najumuika hapa na meneja msimamizi wa kampuni moja ya magari ya Transline, aweze tuelezea ama aweze kutupa changamoto zake, alipitia nini wakati wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi. Kwa majina ndugu waitwa nani?
Mimi naitwa Kefa Mairura, mkurugenzi mkuu wa Transline Classic hapa Kisii Main Stage. Shida tuko naye sisi hapa kama watu wa Kisii. Hapa tukuwagi na shida sana isipokuwa sasa hii mambo ya election. Wakati election kila wakati ikicha, sisi huwa tunakuwa na shida mingi, magari zetu zinasimama na mnajua very well hapa Kisii ndio biashara yetu kuu ni transport. Upande ya Nyanza, South Nyanza mpaka Busia, Nairobi, Mombasa, yote sisi huwa ndio tunatumia watu. Watu wamekuwa wakiteseka hii wiki mzima, hatuna magari ya kusafiri. Watu waabiria wetu wameogopa, wako nyumbani hawasafiri. Hiyo shida yote tuko naye, hata wafanyikazi wamekuwa na shida kwa sababu hii transport ndio huwa tegemeo letu. Kwa hivyo sisi tunaomba serikali wajaribu kuangalia mambo ya election wakati inafika, huwa wawe na mpango kapambe ya kusuluhisha maneno. Tusiwe sisi watu wa chini, watu wakiwa wanateseka sana, sio mzuri.
Kwa mfano mmeweza kupoteza ama ukisema tu kukadiria ama kwa kiwango fulani mmepoteza pesa kiasi kipi hapa?
Ni pesa kiasi kubwa sana, kwa sababu hizi magari kama sasa Transline Classic peke yake magari zaidi ya 200 imesimama wiki mzima, na wafanyikazi bado wale wanategemea hapo wote hawana njia wanapata pesa yoyote. Kwa hivyo ni pesa mingi sana.
Na mtazamaji, samahani kwa hizo hitilafu, tutakuwa tunarejea kwake Fred Moturi baadaye wakati hebu tumsikize anasema nini.
Yeah.
Utaweza kuongelesha wengine baadaye tena. Unanipata Nick?
Na kupata, hebu endelea.
Asante sana. Naweza jumuika na bwana mwingine hapa niweze kunielezea jina lake na pia aweze kuelezea changamoto yake katika biashara. Ndugu waitwa nani?
Jina langu ni Justin Ongeri Kangwana, ni Assistant Manager Transline Classic Kisii.
Yes.
Sana sana wakati huu wa uchaguzi tumeathirika vibaya sana kama sisi wasimamizi wa hii sekta ya matatu. Kila mwaka tukiona uchaguzi ukikaribia ndo uchumi wetu unadhorora sana. Sana sana hapa Kisii tunakuanga na amani, lakini kupita hapo njiani tukielekea Nairobi ama Mombasa wanatufungia njia. Sasa kama leo wanafunzi wameteseka kutoka jana, watu wamelala kwa stage kwa sababu ya biashara haijarudi mzuri. Hivyo mimi nataka kuahidi tafadhali hao wanasiasa wakae chini waongee, ndo tupate suluhu, ndo Kenya iendelee, tuendelee pamoja.
Asante sana Nick. Kuna bwana mwingine hapa pia. Ndugu waitwa nani?
Mimi naitwa Manager Transline Atuli Marigariani, Transline Limited, Kisumu, Busia. Mimi tangu nianze hii usafiri nimepoteza pesa mingi sana. Mostly mimi naenda Kisumu na Busia, mali nalipika, askari wanatubwa huko wengi, badala waleta amani wanachapa watu mpaka watu wanakataa kusafiri.
Kwa hivyo tumepoteza pesa mingi. Ningeomba rais wetu Uhuru Kenyatta na Raila Odinga waketi chini waongee, tupate sababu hivi karibuni tuendelee na kazi mzuri. Sawa, asante.
Asante sana. Ndugu nawe waitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Gerard Omambia kutoka Kisii, ambaye nahudumu katika Premium Travelers kutoka Kisii Main Stage. Sasa
Umepata changamoto ipi wakati huu wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi?
sana sana wakati wa uchaguzi tunapata shida ya maabiria wetu wanateseka sana, hakuna usafiri mzuri. Kama jana magari yetu ilipigwa mawe ya kwenda Kisumu kwenda Busia, ingine kutoka.